Kuna uchambuzi na tathmini za kiufundi ambazo huwa unasikiaga kwa wachambuzi mbalimbali hapa tunakuletea kupitia hapa Mpenja TV. Na tathmini pia wadau mbalimbali wa soka, lakini hapa tunapata tathmini ya mchongo kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Niko na wachambuzi wa mchongo hapa, tuna vingi vya kusikia kutoka kwao, utakuwa na vingi pia vya kufurahi wewe mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Hussein, sio mnanifahamu?
Ya sana sana sana.
Mnanifahamu.
Diego.
Hatumjui kama Hussein, tunamjua Captain Diego.
Nimejua kama Diego.
Sasa kama umebadilisha
Diego pia nyewe.
Yeah.
jina sawa.
Sawa. Niwakumbushe tu na michezo tunapewa nguvu kubwa na NBC Bank, pasina kuwasahau vijana Real Estate. Niko tayari. Kwema?
Shwari, inakuwaje Diego?
Sasa Diego amerudi sasa.
Ya Diego angalau amerudi kwa sababu kuna kipindi nilisikia alilogwa, lakini inshallah tunashukuru kukupokea tena. Naam.
Kwema?
Ah, kwema, pole na mlogo.
Asante, nishapoa.
Kaka, ili jiji angalia kuwa hata na mganga wako au shehe. Watakutoa kitambi. Kwa hiyo angalia namna ya kukaa na watu vizuri.
Unakuwa naye mahali fulani umemchimbia, yani kila hizo simu moja.
Ongea hata na Mpenja mwambie, brother, kama una kamganga hata kamoja nipe. Watakutoa kitambi hapa mjini hapa.
Sawa. Bwana, mchezo mliushuhudia vizuri.
Sana.
Wakati ambapo Simba anakwamishwa kwenda hatua ya fainali pale Mkwakwani na Azam FC kwenye dimba la Nangwanda sijaona, nyinyi mlikuwa mashuhuda pia mchezo ule.
Yeah. Naam.
Tupate tathmini hapa kwenye kile ambacho kilijiri.
Kwanza kitu ambacho Simba ni kuipongeza, na yenyewe ilikuwa nashiriki nusu, nusu ambayo ilikuwa nusu kaputi namna hiyo. Kwa hiyo kwanza kongole pia Simba, tuseme kwamba mashabiki wa Simba wasikate tamaa, waende kuipokea na timu yao. Haijabeba kombe ili itabeba hata korosho. Kwa hiyo cha msingi waende kuipokea, mzigo wowote waupokee, ndo kombe. Yeah.
Kikubwa chochote.
Kikubwa ni kubeba chochote kwa sababu mbio ukiona kwenye mbio unazokimbia unataka ubingwa wa kombe afu umekosa kulibeba kombe na huko labda kumtwara, basi unaweza ukaja na korosho. Angekuwa Mwanza tungemshauri abebe samaki, umeona. Angekuwa Kigoma tungemshauri abebe migebuka, ila kwa kuwa tayari kwa kina Njomba Nchumali akutane na korosho. Yeah.
Kwenye mchezo ule kulikuwa kuna tukio la Sadio Kanouté kupoa kadi nyekundu na kutolewa baada ya kadi mbili za njano. Kwa tathmini ya kimchongo ile tunalizungumzaje?
Ni sawa, yeah.
Ndugu yako mchambuzi yupo hapo.
Ndugu yangu Headmaster jana sasa, baada ya mpira kugoma uwanjani, watu walianza kurusha ndoige.
Yeah. Yeah.
Ndoige tulimuona Kanuti alijaribu kumkwangua Ngwala mchezaji wa Azam. Baada ya kuona sasa tunachokipigania kimeisha, tuanze kuonesha kipaji kingine. Kwa nini Kanuti alianza kuonesha kwamba yeye ni bondia, mpira ni basi tulikuja?
Oh, Van Damme life.
Van Damme yule.
Van Damme, watu hawamjui tu Kanuti vizuri. Kanuti ametokea kwenye ukoo wa Van Damme.
Sana.
Kwa hiyo anapokuwa anafanya yale matukio ya mpira, huwaga anajaribu kuonyesha na kwenye ukoo wao kuna nini.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo ukoo wao ni ukoo wa Van Damme. Kwa hiyo yale yote anayoyafanya ni urithi, kalisishwa na Van Damme.
Sana. Naam. Yeah. Naam.
Kwa hiyo asilaumiwe kwa ile kadi nyekundu, ila watu washukuru, anaonyesha familia yao ina nini cha ziada.
Yeah.
Yeah.
Na kingine ambacho nilikuwa nakwambia ndo hicho ambacho kimetokea jana.
Yeah.
Mimi waga nawasiliana sana na Kanuti namna hiyo.
Mwanao.
Mwanangu sana Kanuti, tuliwasiliana kwamba nikamwambia kaka, umekosa nusu fainali ya kafu. Hii nusu fainali nyingine hii ukiikosa we ya nusu kaputi, tafuta kitu kingine ambacho unaweza kikakupeleka nusu fainali.
Na nusu kaputi.
Akasema mimi basi chochote ninaweza nikafanya, na ndo hicho amefanya ubondia, na Isa anaweza kafuzu nusu fainali na Mandonga.
Yeah.
Naam.
Oh, exactly.
Yeah.
Anaweza akafuzu kwa sababu ukiangalia nusu ni nyingi.
Nyingi sana.
Inategemeana na yeye mwenyewe anaitaka nusu gani.
Naam.
Kwa kuwashauri Simba wasikate tamaa.
Sana.
Wasikate tamaa kwa sababu wamekosa nusu fainali, wamekuja kukosa nusu shari.
Yeah. Naam.
Basi bado kuna nusu zingine ambazo wanaweza wakazipokea.
Nusu gani hizo zimebaki?
Oh, nusu shari na nusu mlingoti. Kwa hiyo ni zimebaki mbili.
Yeah, zimebaki mbili.
Kwa hiyo ni wao wenyewe kuamua wanataka nusu shari au wanataka nusu mlingoti.
Yeah.
Ili kikubwa ni nusu.
Yeah.
Ehe, kuliko kukosa vyote lazima upate hata kimoja. Kwa hiyo ule msemo wao wa kusema kwamba mwaka huu hatutoki patupu, na kweli hawatoki patupu, ila wanatoka empty.
Sana. Yeah. Kabisa. Naam.
Yeah.
Patupu na empty tofauti yake ni nini?
Lugha. Yeah.
Hapo patupu ni lugha gani na empty lugha gani?
Oh, kuna ngeli na Kiswahili. Kwa hiyo tukiangalia
Hiyo ngeli ni lugha gani? Hilo neno ngeli ni lugha gani?
ni lugha ya watu tuseme wazungu.
Ngeli.
Ehe, ngeli.
Ngeli, neno ngeli ni neno la Kiingereza.
Au tuseme ung'eng'e.
Ngeli.
Kwa hiyo hiyo ukiweka kwenye ung'eng'e unaona inawabeba Simba. Ukiweka kwenye Kiswahili unaonekana kama unawanyanyasa. Kwa hiyo tuseme tu kuliko kutoka patupo bora watoke empty. Yeah.
Sawa. Mbali na tukio la red card, ubao dakika 90 ulisoma 2-1. Walianza Azam FC, Simba wakaweka sawa, Azam wakarudi tena na kuweka mzani kujaa kwenye upande wao. Na baada ya goli la pili kuingia dakika za jioni jioni hivi, Azam wanaita kamba. Tathmini yake pale tulipata vipi bwana?
Kwanza tuseme kwamba mabeki wa Simba wengi walitumia umri wao vizuri kuwadhibiti vijana, na mpaka sasa walipodhibitiwa wakaona watumie njia nyingine. Na kwenye kitabu cha FIFA kuna majina ambayo wameyatumia kwenye kifungu cha 72 cha mwaka elfu moja mia che cha mwaka elfu mia 74 kifungu che.
Yeah. 72 kifungu che 1974. Yeah. Yeah.
Golikipa ambaye anadaka mipira na warushia wafungaji anaitwa nani?
Mwakatema Lusajo.
Ya Mwakatema.
Yeah, Mwakatema.
Kwa hiyo jana tumemuona Mwakatema na naam.
Yeah, Mwakatema Lusajo. Kwa hiyo tuseme tu labda TFF ndio bado hawajazingatia hili swala, lakini magolikipa ni wachache sana wenye uwezo kama wa Ali ambaye kififa wanatambulika kama Mwakatema Lusajo.
Ya. Naam. Ya. Mwakatema. Saja.
Kwa hiyo tuseme sasa Simba wamzingatie sana.
Sana.
Vipaji vya hivi ni vichache, vya kutema huku unatoa assist ni vipaji vichache.
Ya. Ya.
Tuliona kwenye mechi dhidi ya nani ambao kabla dhidi ya Wydad, Mwakatema Lusajo alionyesha akitema huku akitoa assist.
Ya Wydad. Ya. Sana.
Tumeona na mechi pia
Ya juzi kati ilikuwa ya ligi
lakini pia amekuwa akifungwa magoli ya karibu na kikwapa.
Naam.
Kwa hiyo kama ataendelea kufungwa magoli ya karibu na kikwapa, huyo ataitwa Mwakikwapa.
Ya. Mwakikwapa.
Ya, kwa hiyo kieshi exactly Mwakikwapa Mwakipesile na ya exact
Mwakikwapa Mwakipesile. Ya. Sawa kabisa. Naam. Tashwishwi. Naam. Ya.
Mwakinini?
Kwapa Mwakipesile.
Mwakikwapa Mwakipesile,
Amen, nani?
Huyo golikipa anaitwa Ali Salim. Nini Ali?
Ali Salim.
Ali Salim.
Yeah.
Naam.
Sawa. Bana, nimetamatisha kwa namna moja au nyingine, nimefurahi na tathmini imeenda. Nafikiri kwenu pia imekuwa nzuri.
Yeah, of course imekuwa nzuri, lakini niwaambie tu kwamba kesho hamasa inaanza kuelekea nusu mlingoti ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi wajitokeze, ni historia, timu ya kwanza kushiriki nusu mlingoti. Kwa hiyo Simba ina kitu cha kujivunia.
Yeah.
Yeah.
Hawakufa kiume tena.
Oh, exactly, kwa sababu wamekufa kiume mara tatu.
Yeah.
Kwa hiyo bado wako kwenye mfumo wa kufa kiume.
Sio mara tatu, episode ya tatu. Ile ni series kaka.
Yeah, episode, yeah, of course episode.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Inaitwa Kufa Kiume.
kufa kiume series.
Kiume series ya.
Kwa hiyo wakienda kufa kiume mara ya nne, series ya nne, basi ile ndio watabadilisha jinsia.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi bado wanakufa kwa jinsia moja, kufa kiume.
Yeah.
Kwa hiyo kule wakienda kupoteza tena kufa kiume series ya nne.
Nini kwenye mechi ya kwanza ya nusu mlingoti.
Exactly.
Yeah.
Sasa hapo ndo tutaangalia watakufa kiaina gani.
Yeah.
Yeah.
Wanamichezo hao ni wachambuzi wa mchongo na umesikia tathmini ya mchongo baada ya Simba kukwama kwenda fainali pale Mkwakwani. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Asha Kabuga, Madam Expensive, nilikuwa na Gansley pamoja na Headmaster. Wachambuzi wa mchongo kwa ujumla tunaita hivyo. Bana, kwa heri na asanteni.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.